Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, na leo hii nakuletea update ambayo hii ya leo inahusiana na msanii kutoka pande za Kenya 254, na pia vile vile inahusiana na mwanadada ambaye ni ex girlfriend wa Diamond Platnumz. Hapa moja kwa moja namzungumzia Kim Nana, na pia tunamzungumzia Kim Nana na pamoja na mpenzi wake mpya kabisa ambaye ameingia naye katika mahusiano hivi karibuni, Otile Brown. Sasa Otile Brown ni kwamba alidondosha picha katika ukurasa wake wa Instagram na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa akionekana akiwa yupo na Kim Nana katika maeneo tofauti tofauti kama vile nyumbani kwake, na pia vile vile alionekana akiwa katika club na huku akiwa amebadilisha rangi ya nywele zake. So kilichotokea ni kwamba Otile Brown mwenyewe amefunguka akisema kwamba mwanadada huyo amevutiwa sana, yani chanzo cha yeye kuwa naye ni chanzo kimojawapo ambacho kimemfanya yeye kuwa karibu na huyo mdada ni kwamba alivutiwa sana na rangi ya nywele zake. Sasa Otile Brown pia vile vile amefunguka na kuweka wazi kwamba nini kinaendelea kati yake yeye na Kim Nana. Sasa Otile Brown amesema kwamba, namnukuu, mwanadada huyu ni mrembo sana, huyu ndiye aina ya mwanamke ambao mimi huwa nataka. Wengine hupenda kujifanya sana, hata wanalazimisha kicheko ili wakufurahishe. Wanawake wengi husahau kuelewa kwamba wanaume wengi hupenda wanawake ambao huwa hawapendi kujifanya. So hayo ndio maneno ya Otile Brown. Otile Brown aliandika maneno hayo katika ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye anapenda msichana ambaye yuko real, akimaanisha hivyo kwamba hapendi msichana ambaye ana fake chochote kile, kwa sababu ameshakutana na wasichana ambao wana fake, yani hawako real, wanaigiza sana maisha mpaka vicheko, jinsi ya kukaa na vitu vingine kama hivyo. So hayo ndio maneno ya Otile Brown, na wewe pia unaweza kudondosha maoni yako katika comment section hapo chini. Nitakuwa nikisoma kila comment na kureplay comment zote nitakazokuwa naziona hapo. Pia vile vile kwa update nyingine exclusive kama hizi, bwana, hebu hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Hakikisha unabonyeza subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification ya habari mpya zote, updates zote ambazo zina trend East Africa kwa ujumla na Afrika hata duniani kwa lugha ya Kiswahili. So hakikisha unafanya hivyo. Hapo vile vile na kuacha na swali, hivi kipusa maana yake ni nini? Kwa kama unajua maana ya kipusa, bwana, make sure unadondosha comment hapo chini tufahamu maana halisi ya neno kipusa. That's it, your boy's out. You dead.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.